Kwa jina naitwa Luteni Kanali Ahmed Ali Shabai, ni kamanda kikosi wa hospitali ya Kanda ya Ziwa ya Jeshi Military Hospital Mwanza. Kwa taaluma ni daktari bingwa upasuaji. Tarehe 24 Mei 2024 tulipata bahati ya kutembelewa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mwanza, Mheshimiwa Said Mohamed Mtanda, ambaye alikuja kuangalia huduma mbalimbali ambazo zinatolewa katika hospitali yetu ya Kanda, na tulimweleza kwamba huduma tunazitoa kwa ajili ya maafisa, askari pamoja na familia zao, pamoja na wananchi wa kawaida ambao ni wanufaika wa National Health Insurance Fund, bima ya afya ya taifa, pamoja na wagonjwa wa kawaida ambao wanakuja kwa ajili ya kulipia. Baada ya ziara hiyo tulibahatika kupata mama ambaye anafahamika kwa jina la Dina Mgeta, mama wa miaka 38, ambaye alifika hapa hospitalini akiwa na changamoto maarufu inafahamika kama ya goita, ambayo kidaktari tulimgundua kwamba ana changamoto ya a huge multinodular goiter, na alihitajika kufanyiwa upasuaji ambao unafahamika kama wa thyroidectomy kwa ajili ya kutoa uvimbe huo. Hata hivyo, kwa bahati mbaya Mama Dina alikuwa sio mnufaika wa bima ya afya ya taifa, na kwa ajili ya malipo alipata changamoto ya malipo hayo, lakini alifikisha changamoto hiyo kwenye uongozi wa hospitali kwa ajili ya kupata msaada wa kijamii. Uongozi wa hospitali pamoja na kushirikiana na taasisi za kiraia na ofisi ya mkuu wa mkoa tulimsaidia kwa ajili ya kumfanyia upasuaji huo ambao ulifanyika tarehe 31 Mei 2024, na tunashukuru upasuaji huo umeenda salama. Ni upasuaji mkubwa ambao una changamoto au tunaweza tukasema una huge potential risk for complications kutokana na eneo halisi ambalo uvimbe huo upo, lakini kutokana na vifaa tiba pamoja na wataalamu tiba ambao tunao hospitalini hapa tulifanikiwa kufanya upasuaji huo salama, na mgonjwa huyo tumemruhusu leo baada ya kukamilika matibabu hayo. Nipende kuchukua nafasi hii tena kuwaeleza wananchi wa Mwanza pamoja na mikoa ya karibu kwamba hospitali ya jeshi ya Kanda ya Mwanza inatoa huduma pamoja na wananchi wengine wa kawaida wanufaika wa National Health Insurance Fund ambao ni bima yetu ya taifa, pamoja na wagonjwa wa cash patient.
Najisikia vizuri.
Ukimeza chakula unapata maumivu yoyote?
Hamna. Kwa kweli tiba niliyoipata hapa nilipata tiba nzuri. Nilikuwa nimezunguka lakini nikawa sijapata tiba kama ya hapa. Nilikuja mkanipokea vizuri, japokuwa nilikuwa sina hela ya kutosha, nikawa nina hela ya vipimo, mkanipokea vizuri, mkanifanyia operation. Kwa kweli namshukuru mkuu wa hospitali kunifanyia kazi aliyonifanyia, alinifanyia kazi nzuri. Kwa kweli jamii aliyo shida na kama ya kwangu, namuomba afike katika hii hospitali, ina tiba nzuri.
Mimi huyu ni binti wangu, nilikuwa nimehangaika sana, nilikuwa nimemaliza miaka 3 ninahangaika sijapata chochote. Nikienda mahospitali wananiambia bei ngumu, alafu kipindi hicho China. Lakini nikatembea nikatembea, nilipofika kwa kijana wangu yuko huko, kaniambia mama, tuelekee huko. Nikaja, nilipofika hapa kwa kweli nilipokelewa vizuri. Tukaja, tulipofika tukakutana mkuu, wakanileta. Yaani ninashukuru sana kwa jinsi walivyonitendea. Aliponileta kwa mkuu wa hospitali hii, nikapata changamoto, nikaona Mungu, kumbe Mungu ni mtu wa maajabu. Lakini nilipofika hapa kwa kweli nilipokelewa vizuri, nikaongozwa, nikafika kwa mkuu. Lakini nilipofika kwa mkuu nilikuwa sina kitu, lakini mkuu alinipokea vizuri. Mtoto wangu alikuwa amevimba kweli, lakini tukafanya operation. Hadi sasa nashukuru sana. Changamoto nilikuwa nimeshapata kwa mwanangu, lakini kwa imani nimepokelewa, nimetibiwa vizuri. Namshukuru mkuu wa hapo hospitali ya Ilemela katika jeshi hapa. Binti wangu amepona. Sasa hivi namuona yuko safi. Kuongea alikuwa ameshindwa, alikuwa limekuwa limeshakuwa kubwa kweli.
Na kuwatoa hofu wananchi wa eneo la Mwanza pamoja na mikoa ya karibu kwamba eneo hili ni eneo salama kwa wananchi wote, na tunawapokea wananchi wa kawaida kuwapatia matibabu katika mazingira ambayo ni salama kabisa. Na eneo hili hapa japokuwa ni hospitali ya jeshi, lakini pia wananchi wa kawaida wanatibiwa Katika changamoto zote za tiba ambazo wanakuja nazo.